Kusema sio muda mrefu kuanzia ninavyoongea mpaka mauti tunakutana, ndani ya miezi 2 iliyopita tulikuwa mahali fulani mkoani, sintapenda kupata kutaja, ndio tukiwa tuko kwenye kazi, siku hiyo ikawa off, wenye kazi wakasema kesho tutafanya, leo mpumzike. Tukatafutia sehemu nzuri ya kupumzika, tukapumzika. Sasa tumeoga, tumetulia, kusema tukale, tukaenda kula. Wakati tunarudi kutoka kula, tuko barabarani, nusu tulikotoka, nusu tunakokwenda, ndio nikakuta ghafla mdomo ukacheza kama ka stroke fulani, nikakuta kweli umevuta upande, nikashtuka, nakuta naongea maneno anijibu kama tulivyokuwa tunajibizana, tunavuta hatua lakini sijibiwi. Namwangalia, mbona nijibu? Nakuta mwenzangu ananishangaa tu, mdomo nauona haujawa mahali pake. Kidogo sijakaa sana kutata mkono tayari kuna unanionyesha kwamba sio, kuna tatizo. Najaribu kumsemesha akashindwa kunijibu. Kila nikimuuliza anashindwa kunijibu. Nikajitahidi, nasema sasa hapa tuko barabarani, nifanyeje? Nirudi nichukue boda, nichukue usafiri gani? Sasa nitamwachaje hapo? Watu watatuona na sisi ni wachekeshaji, tunaona tunataka kufanya tunaigiza nini? Nikimwacha kae hapo, niona nitaleta vitu ambavyo watu hawata. Nikatumia, Mungu akanisaidia, nikapata mwongozo, nikamshika. Nikukuta anakubali kuvuta hatua, naongeza kidogo hatua, anakubali. Tukaenda hapa, hatuongei tena, namsemesha hanisemeshi, tunaenda tu. Tukaongeza spidi, anaenda, nikatafuta vinjia vya kukatiza tufike haraka, ndio tukafika. Namsemesha kidogo, akanielewa, lakini hakuwa mwepesi kunijibu kwa haraka. Nikatoa maagizo, tunakuomba ulale, ukishalala baadaye unywe hata maji, alafu uoge, tujisikilizie. Kwa kweli kutoka ile saa 8 tulivyotoka kula, ilikuwa kama sasa saa 8 kama na nusu hivi alivyolala, mpaka kwenye saa 11 kasoro akaamuka. Lakini wakati huo naomba Mungu, Mungu nisaidie, niko ugenini mahali ambapo nitashindwa kumsaidia mwenzangu. Kwa hiyo nikaona, yani akili yangu namuomba Mungu tu nisaidie. Kweli alivyoamka, mimi nilikuwa naenda namchungulia bado kalala, naenda nachungulia chumbani kwake kalala.
Mpaka muda umewahi.
Nakaa kidogo mimi naenda kuchungulia kalala. Alivyoamka, aliamka haumi chochote wala sikii chochote, mdomo uko safi, mkono uko safi. Ndio dalili za matatizo zilianzia akiwa kule. Yaani matatizo, dalili za matatizo ilianzia hapo tukiwa kule. Ndio kutoka hapo kesho yake nikasema tumalize kazi kabla haijaisha, tuimalize hii, tuifanye tu ya kesho tuondoke. Ndio tukaanza safari bila wahusika kujua kwamba sisi tunajiandaa jambo lingine. Tulivyomaliza kazi tu kutoka pale jukwani, maana nilikuwa namchezesha sasa jukwani kwa tahadhari. Watu wamejaa uwanjani, maana ni majukwaa ya wazi ya uwanjani.
Ndio.
Kwa pale nilikuwa nacheza, sitaki nimkimbize sana, nifanyeje? Yani ili ni mahojiano sana, kunatishiana kama kuna kukimbizana, lakini basi ili nisimkimbize sikatokea lolote jukwaani, ili tusiye tukaharibu kazi ya watu na sisi tukuje tukaacha picha tofauti.
Kubalance. Ile.
Ndio tukafanikiwa. Tulivyomaliza tuka muda wa kitaratibu kwamba mwisho wa show ni saa 12 juu ya alama. Tulivyomaliza tu jukwaani, watu hawakujua lolote linaloendelea kwamba mmoja hapo si salama sana. Tukaondoka, chukua pikipiki peleka barabarani, tukapanda mabasi, tukakatusogeza sehemu ya mjini, tukakata tiketi zetu, tukalala na msikilizia alfajiri safari.
Kumbe.
Wahusika wanatupigia sasa, tuna dharura, sisi tumeishia hapo. Ndio tukaondoka. Kuondoka hapo tukaendelea na majukumu ya kawaida hapa. Baadaye ndio ikaanza ile kidogo kabisa, bwana mwenzio huku nimepata pressure zimeshuka na sijawahi kuwa na pressure, ndio tena sio kushuka, kuporomoka. Unaona, ndio pressure zikashuka, tukapambana nazo, madaktari hasa ndio walipambana nazo. Akakaa masaa kama 3 hospitalini wodini huko, wakamtoa kwamba sasa fresh, we tutakuwa na Tu matibabu. Alipomaliza pale akadakwa na kikohozi cha mfululizo, kikohozi kikavu, hakimpi hata half time. Akilala ndio kama ndio starter kinaanza, kwa hakuna kulala, anakesha usiku kucha kukohoa, anapumzika labda dakika 45, kikianza tena ndani ya siku kama 4 kwenda 5.
Ndio.
Baadaye kikaja tena, ndio ikaja pressure tena ikapanda juu juu zaidi, yani unaposema juu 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 zaidi, kwa hiyo ilienda juu zaidi kuliko kawaida, ambaye mtu kumbuka alikuwa hana pressure, ziliporomoka zinakuja tena zinaenda juu zaidi.
Juu zaidi. Ndio. Na juu zaidi.
Wakapambana nazo madaktari tena wakabalance. No.
Ndio.
Kwa katikati hapa ndio akana jisikilizia sasa, anapata dozi, anajiuguza, zikaja ghafla tena mpaka kusababisha mauti wake mikononi mwa daktari, na mimi nikiwepo nahangaika, mimi niko kwa pembeni naenda na hivyo hivyo mpaka anakuja kunitaarifu kwamba bwana mwenzako hatupo naye tena.
Let's go. Yeah.
Ndio nikaanza hizo process za kupambana, kuhangaika na familia, kama shemeji yangu nifanyeje ili kupeleka nyumbani kwa hali salama, watoto wake walikuwepo pale, nifanye nini na ile. Ndio Mungu akanisaidia nikiwa na mdogo wake na mwanawe, tukafanikiwa
Pole sana mzee wangu.
mpaka tunashukuru Watanzania na kuwapa pole Watanzania. Naongea inaniumiza sana, lakini ndio ukweli. Mimi nimeumia, wote tumeumia wote, lakini na mimi na maumivu yangu binafsi ni kama ni kuna kiungo kimepungua mwilini cha muhimu. Nilikuwa najihisi mimi na yeye ni mmoja usukani, mwingine gia, kama mwingine ni gia, mwingine ni usukani, ili mtambo uende. Sasa hapa najikuta narudi tena, sijui ni jukwaa gani nitavumilia kulipanda peke yangu. Naomba tu Mungu anisaidie. Nilimzoea sana mwenzangu, sana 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 sana, nilimzoea sana, tuliishi vizuri, hatukuwahi kugombana kwa kuhatarisha usalama wa urafiki wetu. Hapana, tukigombana tuligombana kwa kuboresha kazi, ubora wa kazi, yani kwamba hapa pawe hivi, hapa pawe hivi, hapa pasiwe hivi, pawe hivi, ndio pale mnafika mpaka mnakasirikiana, huyu anakuwa mkali zaidi, lakini kumbe yule aliye na msimamo anakuwa na maana yake. Tukifanya kile cha yule aliye na msimamo tunakuta tumefanikiwa. Ndio ule ugomvi wetu ulikuwa unakuwepo kidogo, lakini baada ya hapo yani wala hatujawahi kununiana, hapana. Na kama ikitokea mmoja akateleza, hatusubiri kuche, hatusubiri kuche. Baada ya kutulia hivi unakuta bana pale naona nimejikanyaga. Tena nilikuwa natumia maneno ya nimekanyaga manyaya. Bana bana nimechomoa nyaya. Tulikuwa nataniana linaisha. Unaona? Kabisa kabisa. Nasema ukweli kabisa. Tena mwenzangu ndiye alikuwa mkweli zaidi. Hapendi kulipaza. Kabisa, akiona labda amekosea bahati mbaya. Nasema ukweli tena. Hata wakati tunatumia alcohol, hilo sikuongea na watu wengine. Tuliulizana maswali. Bwana, tunatafuta maisha. Katika maisha haya kuna starehe. Sisi ni watu wazima, tufanyaje? Pembe alisema bora uchezee kitu, yani uchezee na pombe kuliko kitu kingine zaidi ya pombe.
Ni kabisa.
Yani bora ucheze na pombe kidogo kuliko jambo lingine lolote la anasa.
Na pombe.
Ndio mawazo yake aliyowahi niambia. Tukaanza kuchambua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ukitumia anasa nyingine hii lazima tutumie na pombe, alafu na hiyo anasa ndio iendelee.
Ni kweli. Endelee.
Sisi ni watu wazima, tunataka tujenge maisha yenyewe yako wapi? Tunadunduliza dunduliza ili tufanye kazi kwa amani.
Na familia zetu ziwe na amani, hata tukikaa mwezi, kikaa wiki, kikaa wiki ngapi, kuwe na amani. Bora kosa la kinywaji kuliko jambo lingine. Kweli ndio tukaishi hivyo. Baadaye tukaenda nikajikuta pana, mi bwana, hata hizi pombe hazina faida. Hazina faida. Mimi binafsi nikaacha bila kumtaarifu. Nikaacha pombe kabisa kabisa. Nikaacha bila kumtaarifu. Siku tunakutana, anajua asubuhi tukikutana tu lazima mimi anakuta nina kitu najipongeza. Sasa siku hiyo akanikuta nina chupa ya soda. Akasema, mwenzangu, umekuwa mchungaji Kishai safari hii. Unakunywa soda wewe, umekuwa Kishai? Nikamwambia ndio. Huyo Kishai unayemsema kanisaidia sana kunijenga kiroho, kunipa mawaidha, yani mawazo ya kimaisha na Mungu. Kwa nini Mungu? Mimi nimeishi katika familia ya Kikristo, lakini nilikuwa Mkristo mwanachama. Ukristo unatakiwa toka moyoni kabisa. Kristo ni nini? Huyu ndio aliyenipa semina na amekuwa msaada mkubwa kwenye familia yangu, Mchungaji Kishai. Tena sio mchungaji, ni Askofu Kishai, ndio amenisaidia sana. Kwa hiyo nikakubali, kama unaniita Kishai basi itakuwa umenipa grade nyingine nzuri ya kuwa mtakatifu. Maana unayemsema hana promo, hana nini, lakini kazi anafanya kazi kubwa, ni mtumishi mzuri wa Mungu ambaye ana nguvu kubwa ya uwepo wa Mungu, lakini hanaga promo yeye. Anafanya kazi yeye kama yeye, kimya kimya. Ni kama vile sadaka unavyotoa mkono huu sijue, na yeye akikuhudumia hajitangazi. Unaona? Ukipona hatangazi. Unaona? Sasa akasema, ukifanikiwa kuacha wewe.
Yeah.
Na siku hiyo aliyosema tulikuwa tumeitwa, siku hiyo tumekutana asubuhi, tuliitwa na hawa stand up comedy, nani wako chini ya huyu Cheka Tu, nani yule kiongozi? Koi Mzungu. Yule bwana mdogo Koi Mzungu alituita, kuna kazi ambayo tulienda kufanya na akatutaka tuwasapoti wale vijana. Koi Mzungu. Hiyo siku Koi Mzungu anatuita, tumeonana Mwenge pale na Pembe. Siku nataka tukaonane sasa na Koi Mzungu atupeleka, ndio siku hiyo ananiuliza maswali kwamba umeacha kunywa wewe, unakunywa soda, umekuwa Kishai wewe, mchungaji Kishai. Ndio nikasema ndio. Ndio siku hiyo nasema ukweli. Na Koi Mzungu shahidi, ndio siku tumeonana naye. Ndio akajitambulisha, mimi ni fulani fulani na kazi hizi na hizi. Ndio siku ya mwisho mimi kunywa pombe. Na Pembe akasema kama umefanikiwa wewe, make tuliishi kama fisi kwenye pombe, wewe ukifanikiwa kuacha pombe na mimi leo hii. Na kweli akachukua soda akaanza kunywa. Mpaka ninavyoongea hivi sijui ladha ya pombe na nimesahau, na sikai mbali na wanaokunywa na wafanya nini, kwa sababu siwezi kutekwa nyara na nguvu ya pombe. Kwa mpaka hivi ninavyoongea, namshukuru Kishai, nashukuru mke wangu ambaye alikuwa anapambana nisinywe, nimefanikiwa. Nashukuru na watu wote wema ambao walikuwa nyuma yetu. Nashukuru wale ambao wamesaidia kupushi sanaa, yani mpaka hapa nilipo, na waendelee kusaidia kizazi kinachoendelea saizi. Na mimi natoa maoni kwa kizazi kilichopo. Anasa inaharibu maisha, pombe na uzinzi inaharibu maisha. Fanya sanaa, ni kipaji alichokupa Mungu, boresha aidha kwa kuongeza elimu na kufanya mambo yaliyo mema na kutengeneza kazi zilizo njema machoni pa jamii, zitunze maadili yetu ya Kitanzania, kuheshimisha taifa na familia na imani zetu kwa ujumla. Kuna vitu vingi, vitendo vya ajabu ajabu vile ambavyo si vizuri machoni pa watoto, pa watu wazima, pa watu wenye busara, mbele za Mungu. Tusiangalie hela, tuangalie kazi, kuboresha kazi ilivyo na hela.
Kwenye kazi zetu ni ujumbe, elimu na burudani na kipato, vyote vinaongozana. Unamfanyia kazi aburudike na message ifike, idha ya kujenga, ya kuelimisha. Kuna mambo mengi kwa niaba ya serikali, kuna mambo mengi kwa niaba ya kanisa, kuna mambo mengi kwa niaba ya taasisi, labda nataka kuelimisha jambo fulani kuhusu afya nini, vichekesho vingi tu, lakini sio mpaka jambo kabisa unajua hili. Hata wewe mwenyewe ukiwa baba watoto au watoto, si utawaambiaje? Na hili baba ulikuwa unafanyaje? Wewe kumuongoza huyo mtoto utashindwa. Baba mwenyewe ulionekana bora yeye, wewe ndio ulikuwa chizi kabisa, kwa sababu lile ulifanya halifanani. Maana unafanya ukiwa kijana, ukiwa baba utakuwa babu, utakuwa mjukuu, yani utaitwa babu, si utaficha wapi? Na kazi za siku hizi hazipotezwi, zipo zinadumu. Kwa mfano Chaplin alianza miaka gani? Kazi zake tunazo, wakati ule picha ni black and white. Nashukuru Watanzania na kuwapa pole kwa maumivu ya kuondokewa na ndugu yangu Pembe. Na mimi naomba nawashukuru kwa kuwa pamoja nasi, kutukubali. Muendelee, msiniache, muwe na mimi, na mimi nitazidi kuwaheshimu. Tutazidi kuwa pamoja, nitaendelea kufanya kazi pamoja. Mlinizoea na Pembe, lakini nitafanya kazi kwa namna nyingine tena, burudani itaendelea. Nawashukuru sana, naona niishie hapo tu, tuwe pamoja.
Nashukuru sana mzee.
Asante.